One Day Yes TV Online. Sisi.
Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka One Day Yes TV. Director ni Sake. Mtangazaji wenu ni Fido Mafunguo hapa kutoka Kigoma, na leo niko na exclusive interview na Baba Kaila. Nadhani mnamfahamu sana mashabiki zake, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuzungukia page yetu One Day Yes TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bana vipi?
Washega.
Kaila kama Kaila. Bana umedamshi sana, umependeza, sio kishenzi.
Woza. Ami kawaida mwanangu, yani mikudamshi kila siku.
Bana hivi umetumia kama gharama ya shilingi ngapi hivi?
Gharama hii hapa ni kama laki ndugu yangu.
Laki eh?
Eh.
Da, umetisha kweli.
Chega.
Sasa Baba Kaila, hivi mbali na jina la Baba Kaila kuna jina lako lingine ambalo labda wazazi walikupanga nini?
Mimi na jina lingine tofauti kwamba na mimi naitwa Andrea Shabani, lakini jina sala mtaani ndio hiyo ambayo ya Baba Kaila ambayo nimetrend.
Unaitwa nani hivi sasa? Andrea Shabani, la mtaani ndio ile Baba Kaila.
Uza.
Ya, na leo ulikuwa kwenye mazoezi hapa kwenye BG Music. Ilikuwaje kwaje mpaka upate connection ya kuwa hapa BG Music?
Mimi nilikuwa nipo BG Music nikapiga zoezi, baada ya kumaliza nikaoga afu nikaingia kwenye mambo, lakini kuna nguo za tizi ambazo nimeziacha, si unajua tena.
Kuhusu BG Music, unajua kuna tetesi ambazo zinasemeka kwamba sijui Blaza nanili huyu anayesimamia BG Music Bekanize, sijui aliyekuwa mwalimu wako wa dance kitu kama hicho.
Brother Beka. Yaani kwa Brother Beka hapo kwa mwalimu wangu mpaka hapa mtoboe. Sababu gani? Ule brother mimi hajawahi kuwa mwalimu wangu wa kimziki. Ule ni mwalimu tu wa kunishauria mambo mengi. Si unajua tena unaweza kaishi na mwalimu afu akawa anakupatia mambo mengine tofauti. Sio kwa eti kwamba kimziki.
Kwa hiyo ni mwalimu wako wa ushauri.
Yaani ni mwalimu wangu kiushauri, sio kimziki, kwa sababu kimziki mimi nampikwa hapa na Burundi tena kwa mguu. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa na yule mambo eti kusema kwamba eti asha kunicheat mimi kimziki, hapana. Ule pale achana navyo. Kwa hiyo siongelea mada inaweza
Ya, vipi kuhusu Blaza Bekanize? Maana Blaza Bekanize aliwahi kuwa dancer ila sasa hivi anaimba. Hilo swala sijui unazungumziaje?
kwa mambo wewe kabisa kila saa ni Brother Beka, Brother Beka. Mimi Brother Beka nishakwambia wewe ni mshauri wangu wa kimaneno tu kifamilia, sio kimziki. Sasa ila kuimba kwake yeye atatoboa. Mimi nishaelewa. Kwa kuimba yeye lazima atoboe.
Atatoboa. Lazima atoboe.
Yaani Brother Beka yeye kuimba lazima atoboe, lakini kwa kudance inabidi kwanza akasome kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu kuna watoto ambao washafika sasa hivi wana mpiko, lakini kwa kuimba atatoboa kwa sababu Brother Beka yuko sawa.
Akasome. Kwa hiyo uimbaji wake umeukubali?
Mimi nimekubali sana. Kwa sababu gani? Sema nini? Unajua kuna upepo. Anaweza akaanza hivi lakini upepo wake bado unamsubiri. Anaweza kaanza hapa yuko chini, kwanza kabla tu ni wa kawaida from nowhere, lakini upepo wake bado unamsubiri. Unaona, kwa sababu tunaona watu wakina Nyago hao walianzaga anzaga bado wako chini, lakini upepo na wenyewe ukawainua inua hivyo hivyo.
Ndio. Na vipi kuhusu wewe? Labda ulikuwa na mipango ya kuweza kuja kuwa msanii wa kuimba mbali na udensa?
Hiyo kazi mwachie Grade, kama ndo Grass Dance inabidi hiyo kazi mwachie Grass Dance. Mimi sijawazaga na siwezi nikachukua vitu vile kwa mkupuo hata kujaribu.
Kweli.
Hiyo.
Vile vile pia kuna klipu fulani ya Grass Dancer ilivuma sana mitandaoni kwenye interview fulani. Alisema kwamba yeye ana dance vile vile pia anaimba. Na hawa wasanii wengine wote wa kambini vile vile na wewe mtakuja kuwa madensa wake. Hilo swala nilizungumziaje? Wewe kama Kaila.
Yaani mpaka hapo atoboi.
Atoboy.
Atoboi hata kidogo. Yaani aliniweka mpaka na mimi.
Na wewe wote anasema kwamba nyote mtakuja kuwa madensa zake, sijui akina Nyago, Follow na wengine wote wanaoimba na wewe pia.
Wewe Nyago na Follow ndo marafiki zake, sio mimi. Mimi sio type yake. Unajua bro. Mimi sio type yake kwanza kifupi. Kwa sababu gani? Mimi na yeye kwanza hatuendani.
Hamuendani.
Hatuendani. Ukiangalia hata kidensi tu kila mtu akishare mambo yake moja mbili tatu, mimi na yeye hatuendani. Kwa hiyo mimi sio mtu wa type yangu. Kifupi tu. Yeye kama yeye anataka kuimba, mimi namshauri tu aache.
Aache kuimba.
Yaani inabidi tuache tu kuimba kwa sababu mpaka hapo ule ni fuck. Mimi siwezi nikashuti video ya ule mwamba. Siwezi. Kwa sababu gani? Wewe pale ni fuck. Mimi siwezi nikashuti video ya ule kwanza. Kwanza atanigharamia kwanza nini mpaka mimi nishuti video ya ule mwamba? No.
Sasa ikifikia labda na wimbo wake afu anakushirikisha Kaila, kama Kaila amekupiga muamala vipi?
Yaani brother isifikie, hawezi akanipiga mamala wowote ule pale ni fuck. Kwa sababu gani? Mimi ninachokimiliki mimi ni cha kwangu mimi mwenyewe. Ule hawezi akanipatia kitu hata hichi. Kwa sababu gani? Ule kwanza ndo
Grass Dancer.
oh shit.
Yeah. Yeah.
Jina sometimes kwanza sielewelewi na yule pale ni fake, yani kwanza yani yule ana mapungufu ya akili. Mimi siwezi nikashuti video yule mwamba. Sababu yeye sijui kama anaimba. Mimi nasikiaga tu. Nasikiaga tu kwa watu tu kwamba eti na yeye ameshaanza kuimba, lakini mimi sijui kama anaimba. Kwa hiyo mimi siwezi nikashuti video ya ule sababu naona vile chengo chengo tu, si unajua tena machanga ni mengi sana.
Lakini si mwanako huyo.
Ule ni mwanangu kifupi, sio mwanangu kivile. Sababu gani? Ule pale ni mwanangu tukikutana kwenye kazi, lakini tukiachana pale kila mtu anapita kivyake. Lakini kwa hizo pigo za kuimba kwa mimi na yeye. Yaani pale yule ni chizi, yani kwa sababu yani ni chizi kwa sababu mpaka mtu aanze kuandafia vitu vya kuanza kuingia vitu vya vikuwezi. Ule ni chizi, yani hana akili sometime. Oh.
Basi nirudi kwako mwenyewe, umesema Graz Dancer kuwa hawezi kukushirikisha kwenye mziki wake na huwezi ukakubali kuingia kwenye mziki wake.
Okay.
Ya mbali na udensa wako na masuala mengine ya sanaa, hivi ushawahi labda utakuwa kuingia hata kanisani nini au kufanya kazi za kanisa kitu kama hicho?
Bro. Mimi kuna maswali za kizushi sometime. Brother, mimi ni nani tena? Mimi sielewi sometimes kama Muislamu kama mimi ni Mkristo sielewi.
Umesahau. Uelewe kama wewe ni Mkristo au Muislamu.
Mimi dini zote ni za kwangu, mimi zote ninatembelea. Kesho yako unaweza kunikuta nimepiga zangu hata
Kilemba nini?
kilemba nini, kanzu mimi nikavaa kama kawa.
Suti unavaa kanisani, Biblia unashika.
Yaani so yani kila kitu mimi navaa. Mimi sio waimbaji wa mchongo vile, naweza nikakutajia watu ambao wanaovaaga kama nilivyovaa mimi hapa. Ni wachache.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina dini zote. Mimi ni Muislamu afu tena mimi ni Mkristo. Kwa hiyo ikifika kwenye namna ya Kiislamu nafanya Kiislamu, namna ya Kikristo naishi Kikristo.
Afu leo ulikuwa umedamshi sana, ni mtu akikuangalia hapo ni kama paska, nani pasta fulani hivi, unaelewa tena.
Yaani brother, mimi sikuvicha, mimi huwaga sina weekend ndo nivae. Mimi kila siku huwaga natokelea, yani ndo kawaida yangu. Mimi ni Mnyamwezi, kila muda mimi huwaga natokelea.
Basi mbali na sanaa yako, Kaila ni mtu wa namna gani?
Kaila ni shetani na tena ni Mnyamwezi wa kiuhakika. Kwa sababu gani? Vitendo wanaofanya Kaila kama Kaila, wanaomjua Kaila lazima waongelee Kaila ni mtu wa aina tofauti na vitu vingine vya tofauti ambavyo wanaofikiria wenyewe. Kwa hiyo mimi ni kama mimi na mimi ndo Kaila. Kwa hiyo nilivyo mimi, kwanza vitu vyangu kwanza ninavyovifanya kwanza kiuhakika na kazi ambayo nayoifanya lazima uniite hivyo.
Ya, Kaila ni shetani, Kaila ni mtu wa namna nyingine kabisa kama wanavyosema mwenyewe. Vipi hivi labda una mke?
Mimi mke? Sina mke.
Una mke?
Sina mke.
Na hili swala unalionaje, mtu kama Kaila mwenye brand kubwa kambini unakosaje mke? Watoto nao pia?
Sina mtoto.
Una mtoto? Kwa bado unajitafuta?
Bado sio kujitafuta. Bado ninaandafia tu, si unajua. Sio mambo ya kujitafuta, unajua kujitafuta kuna maneno mengi huko.
Ndio.
Ndugu yangu, kujitafuta kuna maneno mengi. Kuna watu wanajitafuta ki njia nyingine fulani fulani tu tofauti. Lakini mimi sina mke na sina mtoto.
Una mtoto. Sasa una mpango gani hapo baadaye?
Brother, mimi siwezi kuwa na mpango wowote ule pale kwa sababu gani? Bado sijajua ya mbele, naweza kapanga mpango wangu afu Mungu akajua jinsi gani ya kufanya vya kwake. Kwa hiyo mimi sina mpango wote hata mmoja, nasubiria mpaka siku Mungu atakapofanya vya kwake, kama kuna atani bless kwa mbele afu naishi fair, nitakuwa niko fresh. Nasubiria mpango tu mpaka Mungu apange, afu ndo nitajua jinsi gani na mimi naye kupanga mpango wangu.
Oh.
Okay.
Basi twende kwenye pointi yako ya sanaa ya muziki udensa. Hivi ni changamoto zipi ama faida zipi unazozipata kupitia kazi zako za udensa?
Mimi faida ambazo nazipata kwenye udensa ni kukuza tu vipaji vya wengine madogo madogo hapo.
Wewe mwalimu,
Yani faida naipata wale madogo ambao naowakuza hivyo.
kama nani hivi ambaye labda leo kukufanya uweze kuona kwenye udensa una faida kweli, kitu kama na hicho?
Mimi nishakuza wadogo sana. Huu kwanza Graz Dancer mimi nimemkuza.
Umemkuza Graz Dancer?
Kidansa. Nimemkuza Dogo Dancer, nimemkuza Chatu, nimemkuza Alizanta kama Zanta mwanao unamuitaga wewe Zanta kama unamjua.
Zanta.
Ule nimempeleka vile vile, nimekuza Chekecha, nimekuza Tony. Yaani mimi na watu wengi ambao niliowakuza.
Sema kadogo Alaska na Keneli nikachiti tu kidogo tu nikaka teach ndo kuteach. Nilikatich kidogo. Si unajua kuna ile kufundisha hata kidogo kidogo nini kana Keneli nikafunza kidogo kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo faida ambayo naipata mimi ni hiyo tu ya kukuza kuza tu madogo madogo ili waendelee kupush. Unajua sasa maisha kwa mtu mzima sasa hivi. Sifanyi tena sana hiyo mambo.
Umetaja watu wengi sana ambao umeweza kuwakuza kidensa na vile vile pia wameweza kufaulu kupitia Baba Kaila. Vipi kuhusu Alaska? Maana naona Alaska saizi ni mtu mwenye brandi kubwa, saizi yupo hadi DSM, anapiga round, nenda rudi DSM, kitu kama na hicho.
Dogo kajitahidi. Na kwenda DSM ni yani ni wewe tu ukijisikia. Ila sasa kuna vitu vinavyo vinanizuia mimi sitoke hapa kwenda DSM kwa sababu gani? Mimi ni mtu ambaye na mambo makubwa sana ambayo bado nayasubiri. Yaani na kitu changu mimi ambacho kinatuma mimi nisitoke hapa kwenda DSM. Kwa hiyo uwezekano kwenda DSM ninao. Kwa sababu gani? Mamangu mwenyewe kwanza Mnyamwezi.
Ndio.
Okay? Mamangu mwenyewe kwanza ni Mnyamwezi na nikimwambia tu wana maza 1 2 3, wewe unajua kwa familia yangu kwanza inaishi kwanza DSM.
Ndio.
Yaani maza hiyo huaga anakuja huku kutembea, afu anaishi DSM, mzee mwenyewe anaishi DSM. Kwa hiyo mimi kwenda kule ni kawaida. Kwa hiyo naweza nikafika hata kule nikafanya mambo mengine ya tofauti tu ya hivyo hivyo, lakini ila siendekezagi sana mambo tu ya DSM, sina hata huo muda wa hivyo. Kwa sababu gani? Na mimi kuna lengo, nina lengo, alafu na vitu vyangu ni vikubwa ambavyo vinazidi hata hiyo DSM.
Ndio.
Kwa hiyo mamba kama ameenda huko na amejipata, ni shangwe kwa sima dansa. Kama vile katupushi hivyo.
Kawapusha, yani kama anawakilisha hivi.
Kwa sababu gani? Yeye katupushi kwa sababu si nyinyi mnakuja kutoje kwa sababu unajua kama mambo yako kule.
Ndio.
Uhakika. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwenda DSM hiyo mimi nimekubali huyo dogo yuko fiti.
Kweli. Kwa hiyo na wewe umemkubali Alaska.
Kinyamwezi. Nimemkubali yuko sawa, sio kidensi lakini nimemkubali tu yuko sawa yeye kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ndio sawa.
Ndio.
Sababu ndugu yake hajawahi kutoka hata hapa hata Kasulu hajawahi huyo.
Ndugu yake nani?
Ndo Grass Dance kama ndo
Grass Dance.
Grass Dancer. Na nasikia hata Kasulu hajawahi kuendaga. Kwa hiyo yeye na huyu mamba mimi namkubali sana huyo dogo Alaska. Dogo anajitahidi kwa kuwa aliondoka, sio kujitahidi kidensi. Lakini huyo dogo Grass Dancer huyo
Lakini unajua Grass Dancer alidai kwamba ameshafika hadi Dar es Salaam, Mwanza na kadhalika huko.
bro, unajua kama kuna Dar es Salaam za nyoko sometime. Hizo yani ndio anapokuja kuwadanganya.
Ndio alivyosema.
Ambie mpaka hapa atoboi.
Atoboi.
Toboi.
Na umesema kwamba wewe huwezi kwenda Dar es Salaam kwa sababu kuna michongo yako ambayo bado unaisikilizia hapa kempu na kuna kitu ambacho unakiandaa kama bomu. Yaani hutaki kuweza sijui labda watu wakijue ni kitu gani hicho hicho.
Mimi kitu changu ni cha kwangu mimi mwenyewe, siwezi nikakiongelea kwa sababu gani hivyo ni vitu vingine tofauti na vitu vya hivi vya kawaida kawaida. Mimi siwezi nikaongea tu bana ni 1 2 3 hivi na hivi, hapana. Hicho ni kitu ambacho mimi ni cha kwangu ambacho mimi nakisubiri na nimekiandaa na siku kikifikia haina shida, nitakiweka tu wazi. Kwa sababu gani? Mimi naishi na watu na tunaishi vizuri na niko vizuri na watu. Kwa hiyo siku kikifikia tu hicho kitu mimi lazima niongee kwa kila mtu. Kwa hiyo bado nimekaa nacho, niko sangu, niko fair.
Uhakika kweli upo hicho kitu Kaila kama Kaila?
Bro, uhakika upo. Uhakika upo.
Na tutarajie nini? Yaani itakuwa ni zaidi ya kile cha Alaska ya kwenda Dar es Salaam ama ni kawaida tu?
Kutarajia cha Alaska? Hamna bana, sio kutarajia cha Alaska. Dar es Salaam ile pale si mji kama kawaida.
Ndio.
Ile pale wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe unamjua Maza mwenyewe tu ni kawaida.
Ndio.
Pale yeye ndo anaishi, si ndo maskani.
Ndio.
Sasa kutarajia cha Alaska bro ni ufuck.
Fuck. Basi neno moja kwa watu wa One Day STV na mashabiki wanaweza kutazama kupitia One Day STV this time.
Nitakachowaambia watu wa One Day, ndo One Day TV, One Day TV wazidi kusubscribe na kucomment ili channel iendelee kukua.
One Day STV.
Si unajua tena tunapushiana si kama si ila wajue kwanza leo na location ya Wizgenge na Frank sio.
Ndio. Sisi kama sisi.
Leo na location nimevaa hivi kitilano lakini na location kwanza.
Una location na Wizgenge featuring Franksio.
Aha.
Utakuwepo pale na wewe. Na kuna nini hasa?
Yaani ni pale kuna unyama sana mwanangu. Si unajua Kuna unyama baba, utauona wewe mwenyewe ukifika, kama utakuta madansa wako pale wengi ukifika.
Unyama gani?
Na tuko na huyo kama ndo huyo mwimbaji wenu, ndo mwimbaji wenu.
Grace Dancer.
Ah, kumbe unamjua huyo mwimbaji wenu huyo.
Nani?
Tupo naye huyo gra
Grace Dancer, Grace Dancer.
dancer.
Yeah.
Tupo naye hapo kwenye hiyo location hapa. Sasa yeye anasema tu kwamba eti anaanza kuimba na wakati kumbe kanacheza. Upuuzi.
Kwa pale kwenye hiyo kazi ya nani Wizgenge na Frank Show, mnaenda pale kwenye masuala ya kudance ya?
Pale tunaenda kudensi. Huyo mwenyewe mwimbaji ambaye amejisemea eti kwamba yeye anaanza kuimba, tuko naye pale tena yeye anafanya kazi ya kudensi. Kwa hiyo
naye ana dance.
Kwa hiyo maana kwa mimi siwezi nikafanya kazi ya huyo mpuuzi. Eti mimi nifanye kazi ya huyo mpuuzi eti kwamba eti anaimba mimi ndo nicheze ngoma yake. Kwa sababu mimi na yeye kwanza tunafanya naye kazi ya kudensi. Siwezi nikaishi au nikashare naye hiyo ngoma za Kisenge. Kwa hiyo ndio hiyo.
Ya, pamoja sana. Tunakushukuru sana ndugu mpenzi kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi na tumefika mwisho wa kwenda kutamatisha kipindi chetu. This is One Day Yes TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuzungukia channel zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Sake kama Sake. Mtangazaji ni Fido Mafunguo, bila kumsahau One Way from America. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi.